Bwana, nashukuru sana na support. Mungu awabariki, mimi nawapenda na mwachia Mwenyezi Mungu awalipe kila kitu kwa vizuri. Bwana, msisahau kwamba hii video ya leo imezaminiwa na Dehancer. Dehancer bwana, nitakuja kuzungumzia Dehancer ni nini baadaye au katikati ya video nitakuja kuambia kiuhalisia na mjue maana ya Dehancer. Bwana, leo nimekuja kuzungumzia videographer ni nini. Nini maana ya videographer? Ili uwe videographer bora unahitaji ujue kitu gani na kitu gani. Sijui unanielewa? Yes. Watu mna maswali sana kuhusu videographer. Mtu ananicheki, "Blaza, mimi ni videographer au mimi ni vipi? Nataka kufanya jambo moja, jambo moja, jambo moja. Blaza, nataka kuja kuwa videographer. Mimi nataka kujifunza kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani." Sawa, unaweza, lakini je, unajua rules za kuwa videographer? Je, unajua sheria? Unajua kanuni? Unatakiwa uwe kitu gani uwe kuwa videographer? Kwanza, videographer ni mtu anaoweza, yani maana ya Kiswahili, maana kwa ufano wa Kiswahili videographer sio kama ni definition yake. No, nikiletea definition yake nitawachanganya. Videographer ni mtu anaweza kushoot video na no. Videographer ni mtu ambaye anaweza kushoot video na kuedit. Yaani wewe uweze kushoot video na kuedit. Sijui umenielewa. Videographer hapigi picha. Na ndio maana ukienda kuomba kazi wasema mimi am a photographer and videographer. Photographer ni mtu anaweza kupiga picha na kuedit pia. Kwa ikiwa videographer slash editor. Kwa mfano unaweza kujitambulisha I'm a photographer and videographer slash video editor. Lakini ukisema tu videographer ninatosha, inakuwa haina haja kuweka editor, editor wa video. Kwa wewe ni videographer. So tafsiri ya kawaida videographer ni mtu ambaye anaweza kushoot na kuedit. End of story. Videographer hapigi picha. Hiyo ni video tu. Ndio maana ikawekwa video, sio photo. Eleweni, mimi ni videographer, sio nini, no. Ukijitambulisha videographer ina maana wewe uendi kwenye category ya picha. Sijui umenielewa? So videographer hapigi picha, videographer ni video. Ndio maana ukaambiwa neno videographer. Kwenye photo ndio maana kuna photographer. So kwa tafsiri ya kawaida ni mtu anaweza kushoot video na kuedit. Sasa jambo moja kwenye masuala ya videographer, ili uweze kuwa videographer kuna vitu unabidi uweze kuvifahamu. Professional videographer anatakiwa awe na nini? So baada ya kukwambia hapa videographer ni mtu wa namna gani, bana nikufahamishe kuhusu Dehancer. Dehancer ni software ambayo imetengenezwa kwa mfumo wa plugin. Hawakutengeneza kama software uende ukaichukue, kwa sababu unajua game ni gumu, wangetengeneza software yao wangetumia wenyewe, lakini wametengeneza software ambayo iko kwenye mfumo wa plugin. Wao jamaa waliangalia, walitumia Premiere wakaona mapungufu ya Premiere kwenye kufanya rangi, walitumia DaVinci na Final Cut na After Effects, wamezikusanya software wamezitumia vizuri, wakaona mapungufu ya kufanya rangi, wakaona ni kwa mfano kwenye DaVinci ndio software inaonekana the best kwenye kufanya rangi, wao wameangalia afu wakaona mapungufu yake. Wakaenda kwenye After Effects, wameangalia wakaona mapungufu yake, maana After Effects inafanya color correction na color grading. Wakaenda kwenye Final Cut, wameiangalia na wakaona mapungufu yake. Mwisho wa siku wakaja kutengeneza kitu kinaitwa Dehancer. Dehancer. Hii Dehancer ni plugin ambayo iko kwenye mfumo kama wa Lakini ni category moja ina pesa. Kwa mfano category moja ambayo ina pesa, ina vitu vingi. So kama unataka kujifunza kuwa videographer pia, kama unataka kitu kingine, ingia kwenye comment hapo, bonyeza, acha comment yako, uliza chochote nitakujibu. Lakini kiuhalisia videographer, cha kwanza unabidi uweze